Baada ya kuwafikia bodaboda katika awamu ya kwanza, mfuko wa afya ya jamii mkoa wa Dar es Salaam umeamua kuwamulika wafanyakazi wa viwandani. Yasini Kisawiki ambaye ni mratibu wa mfuko wa afya ya jamii mkoa amesema kuwa maeneo ya viwandani ni muhimu kuwapelekea huduma ya mfuko wa afya ya jamii.
Maeneo ya viwandani ni mahali muhimu sana kwenda kuwafikia na kutoa elimu hii, kwani wanaofanya kazi katika maeneo haya wengi hawajawa covered na mifumo ya bima, kwa sababu mfuko wa bima ya afya ya jamii kama tunavyoelewa unatoa matibabu katika vituo zaidi ya 6,000 nchi nzima. Na una cover magonjwa yote, una cover matibabu yote kuanzia yale ya kinga na tiba, kuanzia ngazi ya zahanati, hospitali, vituo vya afya, hospitali za halmashauri au hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, ili uweze kujiunga na mfuko wa bima ya afya ya jamii ni kwamba utachangia shilingi 40,000 kwa mtu mmoja na 150,000 kwa familia isiyozidi watu 6.
Joseph Mabanga, meneja rasilimali watu, pamoja na Verenaisi Matemba wamesema kuwa mfuko huo wa afya jamii utakuwa na tija kwa wafanyakazi wa viwandani.
Naitwa Joseph Mabanga, ni mwakilishi wa mameneja na maafisa rasilimali watu. Mfuko utasaidia kwa sababu kama meneja rasilimali watu, rasilimali yako ni wale watu ambao wanakuja kufanya kazi. Sasa kama rasilimali watu ni wale watu wanaokuja kukufanyia kazi, itambulike kwamba mfanyakazi ni sawa na mashine au kompyuta au kitu kingine, magari. Kwa maana hiyo, ili gari liweze kutembea ni lazima gari liwe zima. Na hivyo ili mfanyakazi aweze kuzalisha anahitaji kuwa na afya njema.
Huu ni mzuri na utatunufaisha kwa sababu ni mpango wa bei nafuu, ya bei ya chini ambayo kila Mtanzania na kila mtu anaweza kuimudu. Kwa gharama zake ni nafuu zaidi.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.